Ya damu kwa mwezi wa 12 ulioisha haikuwa nzuri sana, kwa sababu tulikuwa tunawategemea wachangiaji wakubwa wanafunzi, lakini kwa upungufu huo tulijipanga na kuongea na vijana wa CCM ambao kwa wingi wao leo wamejitokeza ili tuchangie damu tuondoe huo uhaba ambao ulikuwepo kwa mwezi wa 12. Malengo yetu kwa leo tupate chupa 300, yani zile blood unit 300, kwa sababu wao kwa wingi wao wamekuja watu 500. Kwa hiyo tunataka tuhamasishe wale watakao kuwa willing kuchangia wachangie. Sasa hospitali ya mkoa kwa mwezi ni chupa 250.
Watu wengi wanahitaji damu kwa ajili ya kuendelea kuishi kutokana na mambo mbalimbali yakiwemo ajali, magonjwa mbalimbali, lakini pamoja pia na uzazi. Sisi vijana wa mkoa wa Iringa tumeamua kuja kuchangia damu kwa ajili ya ndugu zetu. Makundi makubwa ambayo ni wahanga ni pamoja na vijana. Vijana katika utafutaji tunakutana na ajali nyingi, kuna bodaboda, kuna bajaji, kuna magari mbalimbali. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa sababu ni wahanga, tumeona tuchukue nafasi hii kuja kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu. Lengo letu lilikuwa ni kuchangia walau chupa 300, lakini ndugu, mpaka sasa tumeshakamilisha lengo hilo kwa 100%, na lakini vijana wanaendelea tena kuchangia. Kwa hiyo tumevuka kwa 100% lengo ambalo tulikuwa nalo.
Naamini kwamba naenda kuwasaidia wenye shida. Hii ni mara yangu ya tatu kuchangia damu. Kwa mara ya kwanza nilichangia nikiwa katika shule ya Advance, nikiwa huko Kilimanjaro Lyamungo. Sasa naona kwa mwendelezo wa kuendelea kuchangia, naendeleza msaada kuwasaidia wenye shida. Nashukuruni na nawaombeni wengi mjitolee katika kuchangia damu.
Hii ni mara yangu ya 9 sasa kuchangia damu, na ninachangia damu ili kuokoa uhai wa maisha ya wenzangu wanaohitaji damu yangu ili waweze kupata unafuu wa maisha, lakini pia waweze kurejeza uhai na nguvu yao na kujenga taifa. Asante.
Nimefurahi kuja hapa katika hii hospitali ya mkoa wa Iringa ili kutoa damu. Kama mnavyojua, damu ni muhimu katika maisha ya binadamu. Damu inaokoa maisha ya watu wengi, sasa wamama wajawazito, watu wanaopata ajali barabarani. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu waliokuwa na vigezo vyote vya kutoa damu, wakisikia hii tamasha wasikatae, haina mazao yote kwanza. Wewe ukisikia hii tamasha, nenda katika kituo husika, toa damu, hautapata effect yoyote. Kama mnavyojua, ukichangia damu leo inaokoa maisha ya mtu mwingine, ukiokoa maisha ya mtu mwingine kuna kitu umechangia katika jamii. Hivyo kwa hiyo nawashauri msiogope mje kutoa damu, haina madhara yoyote.